Tupo watu zaidi ya 500 humu ndani. Lengo ni kupata mafunzo ya kwenda kufanya udadisi tutakaoongozwa na madodoso kwenda kujua shughuli zote za kiuchumi zilizopo kwenye taifa hili. Wazungu wanasema no research, no right to speak. Bila kuwa na utafiti huna haki ya kuzungumza. Tunavyokwenda leo kwenda kujua tuna viwanda vingapi kwenye nchi hii, viwanda vilivyoajiri watu wangapi, viwanda vinavyotumia teknolojia ipi, viwanda vyenye mtaji kiasi gani. Tunavyokwenda leo kujua kuna biashara ngapi, biashara za aina gani, zilizoajiri watu wangapi, hizo biashara ziko wapi, hizo biashara zinalipa uchumi kwenye kodi kiasi gani, zinalipa kama mishahara ya watu kwa kiwango gani, kwenye manispaa ipi, nini kinafanyika huko. Kwa hakika ni zoezi moja kubwa, zoezi moja muhimu, na ni zoezi ambalo linakwenda sasa kutafsiri jinsi ya kuweka resources zetu na jinsi ya kuweka administration yetu vizuri kwenye sekta za kiuchumi. Kwa hiyo kila mmoja ajue amebeba dhima ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na hatutovumilia uchakachuaji wowote utakaofanywa, na huyo atakayefanya ajue vyombo vyetu vitamshughulikia ipasavyo. Ambao watalazimika kutoa taarifa na kutoa ushirikiano, tukianzia kwa wafanyabiashara, tukija kwa wenye viwanda na wengine wote watakaopitiwa na dodoso hili, wahakikishe wanatoa ushirikiano mkubwa na wanatoa takwimu sahihi na za uhakika.
Utafiti huu unafanyika kwa mujibu wa sheria ya takwimu na utafanyika nchi nzima Tanzania bara, ambapo utakamilika. Tutaweza kuwa na idadi orodha kamili ya shughuli za kiuchumi na kijamii katika sekta rasmi ambazo zitatumika katika muhimili wa sampuli kwa ajili ya tafiti mbalimbali za kiuchumi na kijamii, lakini pia katika shughuli kuhakikisha kwamba utekelezaji wa sera za serikali zinaweza kupimwa. Orodha hii itatupatia taarifa kwa kila mkoa husika, mahali ilipo shughuli hii, aina ya umiliki, utaifa wa wamiliki, idadi ya wafanyakazi kwa jinsi, kiasi na chanzo cha mtaji kwa shughuli husika. Taarifa zinazokusudiwa kukusanywa katika zoezi hili zitasaidia katika uchambuzi wa kiuchumi kama vile kupima tija kwenye uzalishaji, kufuatilia mienendo ya shughuli za biashara na kutathmini mwenendo wa uchumi. Zoezi hili litajumuisha ukusanyaji wa taarifa katika shughuli mbalimbali ikiwemo viwanda, maduka ya jumla na rejareja, lakini pia hoteli, mashule na hospitali. Ndio maana tumesema ni shughuli za kiuchumi pamoja na za kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyotangulia kusema kaimu mtakwimu mkuu, mafunzo haya yatafanyika ndani ya siku 5 na mafunzo haya yatahusisha maeneo mahususi kama vile dhana na tafsiri zitakazotumika katika utafiti huu, taarifa za jumla na taarifa za kina zitakazohusu usajili, shughuli kuu ya kituo hicho ama ya taasisi hiyo, idadi ya wafanyakazi na mapato yake.
Tunashukuru ujio wako kuja kutufungulia siku ya leo. Kesho tunakamilisha na tutaanika kwenda kufanya kazi. Kazi hii tunatarajia tuifanye kwa siku zisizopungua 60 nchi nzima, lakini tunatambua kuna mikoa ambayo itamaliza kwa wakati. Ile itakayomaliza kwa wakati tutaangalia kuchukua na zile establishments zote ambazo pengine ziko nje ile threshold au minimum requirement ya employees watano. Kwa hiyo tutahakikisha tunakuwa na a comprehensive list ambayo tutakapokuja kufanya cleaning na kuchambua tutazicategorize.
Na kwa mikoa ambayo itakuwa imezidiwa bado ina kazi kubwa ya kufanya na kuna mkoa umemaliza, kwa kawaida huwa timu zetu tunaziandaa, kunakuwa na hiyo flexibility, tutawahamisha kwenda kufanya kazi mahali pengine ili mradi sote tumalize kazi ndani ya wakati na kwa viwango, kwa sababu takwimu isipopatikana kwa wakati pia inakuwa hazina maana. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuwa na timu kubwa itakayomaliza kazi kwa siku 30 alafu mahali pengine iwachukue siku 80. Tutakuwa muda unapishana sana. Kwa hiyo tunahitaji kazi yote ikamilike ndani ya muda mfupi.